Madini yanaisha, Buzwagi anafunga mgodi mwaka 2020. Na kwenye huo mgodi toka ameanza kuchimba kwa miaka 10 hajawahi kulipa kodi hata shilingi moja. Amechimba kwa miaka yote, migodi inakwenda inaisha maisha yake. Sisi kutengeneza sheria ya kubanana tunaogopa kwamba tutakuja kukwaza watu. Wacha tukwazane, lakini twende. Tumejaribu wakati wa marekebisho, tuliambiwa hofu hiyo hiyo, lakini tukafumba macho. Na nataka niwaambie, tuliwasikiliza wale wadau wakati wa kurekebisha sheria ile kama format. Nyinyi ni viongozi, lazima niwaambie. Lakini draft ya sheria tulikuwa nayo, tulikokuwa tunataka kwenda tulikuwa tumeshapa determine kwamba lazima tufike mahali fulani. Nataka niwahakikishieni waheshimiwa wakuu wa mikoa, kitu kilichokuwa kigumu ni sheria ya madini kufanyiwa marekebisho. Tumesharekebisha. Kanuni hii haiwezi kufanya kitu chochote nje ya sheria ya madini. Yaani hiki mnachojadiliana kingine mnataka kuamend sheria mama. Kwa mfano uwepo wa warehouse ni takwa la kisheria. Watu wamefanya research, wameenda mpaka huko Canada. Watu wamekwenda mpaka Botswana wakaangalia namna madini yanavyolindwa kwa watu ambao wametamka madini haya ni mali yao. Sisi tunachotaka ni flexibility kama alichozungumza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kuwa na maximum freedom lakini kuwa na maximum control. Maximum control huwezi kuipata, lazima iwe kwenye kanuni. Mkuu wa mkoa wa Tabora wanasema kiwango cha nguvu itakayotumika kitakwenda sambamba na kiwango cha purukushani itakayokuwepo. Wachimbaji wanaweza wakawaambia madini yanatoroshwa sana. Unajua, ngoja niwaambie, wale waliokamatwa Mwanza ni network ya watu wengi wanaofanya kazi, network yao inaanzia Dubai. Na nijibu na swali la Mheshimiwa Mtaka, kwa nini wanauza Dubai? Dubai ndio wenye mitaji wanaoleta pesa hapa kununua madini. Wako Dar es Salaam, wako network yao mpaka Geita, na ndio maana fedha, mlimsikia Mheshimiwa Rais, wamekamatwa Geita, fedha ilitoka Dar es Salaam milioni 300 ilikawekwa kwenye account ili mtu aachiwe. Ni network, ni business kubwa. Leo tunaweza tukajiona tunakosea kwamba tunataka kuwatisha watu. Nataka niwaambieni, Mheshimiwa Angela yuko hapa, waziri wa Kongo alikuja kujifunza hapa tunafanyaje. Tukienda kwenye mikutano huko nje, Wizara ya Madini, wakati mnakunywa chai, kate score ya kuzungumza na wageni wengi, unapata waziri wa madini wa Tanzania. Huko duniani wanaona sisi tunathubutu. Twendeni hivyo hivyo tutafika, ili mradi na mapato yenyewe yamepanda. Mheshimiwa Mnyeti, hawajawahi kuzalisha Mererani toka imeanza kuchimbwa kilo 600 hawajawahi kuzalisha. Mwaka jana kilo 728 wamezalisha, tena wachimbaji wadogo. Kwa sheria hii sasa, kilichokuwa kinakosa na wao wanachozungumza, jamani, mtatufunga, tutafutieni masoko. Soko hili ni strategic, tunataka tuiite dhahabu yote ije kwenye mfumo tutakaouona. Leo tunapotukana Wizara ya Madini hatuwezi kugundua hata dhahabu iko wapi. Ni kweli hatuna mekanizmu ya kisheria ya kujua dhahabu inapita wapi. Kanuni hii ndogo tunayoitengeneza inamlazimisha kila mtu, na nirudie hapa, kanuni hii ikipita, wala siyo hiari, itakuwa lazima kwa kila mtu kutrade kwenye conduit hii.